Na rafiki yangu mwanasheria ambaye ukimwambia kuhusu namba au Excel, hey, akuelewi kabisa, anaona kama umemwambia mambo magumu sana. Lakini huyo rafiki yangu pia anataka afanye uwekezaji katika hisa, na uwekezaji katika hisa inabidi uangalie kampuni ina perform vipi kwa kuangalia mahesabu ya hiyo kampuni. Lakini kumbuka kwamba uwekezaji hauhitaji kujua mahesabu magumu magumu, na kuna vitu vinne ambavyo unatakiwa uangalie. Na kitu cha kwanza unabidi uangalie faida. I'm sure kila mtu anajua faida ni nini. Kwa hiyo ukienda kwenye yale mahesabu, nenda kwenye sehemu imeandikwa faida ya hiyo kampuni, na hiyo kampuni kama ina make faida kwa huo mwaka na maybe the past 3 years, inamaanisha kwamba hiyo kampuni ni kampuni nzuri kuwekeza. Kwa hiyo you don't need rocket science kuweza kufanya uwekezaji au kuchambua kama hii kampuni ni nzuri. So comment part 2 na nitashare the second part of the video ambacho unatakiwa uangalie kama wewe hupendi hesabu. So follow for more content like this and share this with your lawyers.